Ujumbe wetu unasema Mungu
Our message says, God remembers
hukumbuka watu wake.
his people.
Mungu hukumbuka watu wake.
God remembers his people.
Sema na mimi, Mungu hukumbuka watu wake.
Say, God remembers his people.
Sema tena. Rudia tena. Ndiyo, Mungu hukumbuka watu wake.
God remembers his people.
Kuna wakati unaweza ukawa unatembea, umekaa, unafanya kazi, umekaa na familia yako, lakini ghafla ukaanza kujisonya mwenyewe,
There is a time that you may be walking, you're seated, you're working, you're seated with your family, but suddenly you started whispering at yourself.
ukaanza kutokwa na machozi, au ukainuka ukaondoka ghafla, na wakaulizana kuna nini?
You start having tears. Or you rise and go away suddenly, and they ask themselves, what is it?
Nini kimetokea?
What has happened?
Mbona hatuelewi?
How come we don't understand?
Mawazo yako yanawaza unayoyapitia ni kama umefika mwisho,
Your thoughts think of what you're going through. It's like you've reached the end.
hauna ufumbuzi kwa tatizo lile ambalo unaliwaza.
You have no solution of the problem that you're thinking about.
Unahisi kama dunia imekutema, unahisi kama huwezi kupata msaada tena mahali popote, unahisi kwamba Mungu amekuacha.
You think like the world has spat you. You think like you cannot get help anywhere else. You think that God has left you.
Unajiona ni kama umefika mwisho wa maisha, kwamba nini kinachofuata sasa?
You see yourself as if you've reached the end of life. That what is next now?
Unasema bora nife, bora nijiue, kwa haya ambayo yamenizunguka, kwa haya ambayo yamenikuta, kuliko kuishi bora nife.
You're saying it's better I die. It's better I murder myself. For what has surrounded me, for what has met me, more than living, it's better I die.
Wakati mwanadamu anapofika mwisho wa mawazo yake na haoni ufumbuzi wa shida yake, ndio wakati ambapo Mungu humkumbuka mtu wake.
While man reaches the end of his thoughts and he doesn't see solution of the problem, that is where God remembers his people.
Ndio wakati ambapo Mungu hutamani kujidhihirisha kwamba ana nguvu sana katika maisha ya mwanadamu.
That is where God desires to reveal himself, that he is most powerful in the life of man.
Huenda ikawa changamoto yako ya afya imekufanya uende mbali na mawazo dhidi ya Mungu, ukawaza labda Mungu hayupo, Mungu labda haoni.
It may be that your health challenge has made you to go far from thoughts against God and thought that God is not there, that God doesn't see.
Huenda ikawa changamoto yako ya uzao, unaweza ukawaza ukaenda mbali sana, ukasema labda Mungu hayupo, labda Mungu haoni.
It may be that your challenge of reproduction, and it goes far away. You say God is not there and God doesn't see.
Huenda ikawa ni changamoto yako ya kiuchumi, ya kibiashara, kifedha, ukasema Mungu kweli yupo, mbona watu wanashuhudia, mbona watu wanashuhudia, mbona watu wengine wanajenga nyumba za thamani, wengine wananunua magari ya thamani, wengine wanapata kazi, wanapandishwa vyeo.
It may be that your challenge of economy, of business, financially, and you're saying, is God really there? How come people are testifying? How come others are building houses, valuable ones, others are buying cars, others are getting work, others are being promoted?
Huyu Mungu wa WRM wa Prophet Suguye yuko kweli?
This God of WRM of Prophet Suguye, is he really there?
Yuko wapi?
Where is he?
Mbona nimekuwa nikihudhuria, nimekuwa nikifuatilia ibada kwenye television, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye Instagram, yuko wapi Mungu?
How come I've been attending, I've been following up on the service on the television, on Facebook, on YouTube, on Instagram?
Mbona nimekuwa nikifuata nabii zake na zitii, mbona kama simuoni, yuko wapi?
Where is God? I've been following his prophecies and obeying them. How come it's like I don't see where he is?
Sikiliza, wakati unaposema yuko wapi, ndipo anaposema mimi hapa.
While you are asking where he is, that is where he says, here I am.
Kuna wakati anatamani uite, ndio maana amesema niite nami nitakuitikia.
There's a time that he desires you to call. He says, call me and I shall answer.
Anapokuitikia maana yake amekuona.
When he responds, it means that he's seen you.
Anapokuitikia maana yake amekusikia.
When he responds, it means that he's heard you.
Anapokuitikia maana yake amekukumbuka.
When he responds, it means that he's remembered you.
Ni maombi yangu siku ya leo, Mungu wangu akakukumbuke kwa mara nyingine.
It's my prayers today that my God shall remember you in another chance.
Alikufanyia jambo moja, angalia yako mengine mengi yaliyo makubwa zaidi yanakuja mbele yako.
He did one thing, look, that there are others, plenty of them that are mostly great, that are coming before you.
Alikufanyia mambo mawili au matatu.
He did two things or three things.
Kumbuka katika store yake Mungu iliyojaa miujiza, miujiza yake bado iko kemkem juu ya maisha ya kwako.
Remember, in his store that is filled of miracles, his miracles are still plenty upon your life.
Miujiza yake haijaisha bado.
His miracles have not ended yet.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Lakini lazima ufahamu kwamba Mungu siku zote hukumbuka watu wake.
But you must recognize that God in all days, he remembers his people.
Mungu hukumbuka watu wake.
God remembers his people.
Watu wake gani?
What people?
Utajiuliza ni watu wa aina gani ambao ni watu wake Mungu mpaka prophet anasema Mungu hukumbuka watu wake.
It is what type of people that are the type of people of God. That he says that God remembers his people.
Elewa jambo moja, watu wote ni wa Mungu.
Remember that all people are of God.
Watu wote ni wa Mungu bila ubaguzi wa madhehebu yao, wa dini zao, rangi zao, makabila yao, vimo vyao, kwamba hawa ni wafupi au hawa ni warefu.
All people are of God. Without neglection of their denomination, of their religion, of their color, of their stature, if they are tall or short.
Mungu watu wote akiwatazama ni wa kwake, anawaona kwa sababu amewaumba kwa uweza wake, amewaumba kwa mfano na kwa sura yake.
When God looks at all people, they are his, and he sees them because he has created them by his ability. He has created them by his image.
Kwa hiyo kila mmoja ni wa Mungu.
So each one is of God.
Mwambie mwenzako, wewe ni wa Mungu.
Tell your fellow, you are of God.
Mwambie tena kwa ujasiri.
Tell them courageously.
Wewe mwambie wewe ni mtu wake Mungu.
Tell them you are a person of God.
Amekuumba kwa uweza wake, kwa mfano wake na kwa sura yake.
He has created you by his ability, by his image and own.
Mwambie wewe sio zao la daktari fulani, wewe ni zao la Mungu.
Tell him that you're not a product of a certain doctor. You are a product of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Sasa Kama sisi ni wa Mungu, sasa iko tofauti kati ya watu wake Mungu na watoto wa Mungu.
So if we are of God, there is a difference between the people of God and the children of God.
Amen. Kuna watu wa Mungu na watoto wa Mungu.
There are people of God and children of God.
Hilo ni somo lingine sasa.
That is another subject.
Lakini maandiko yanasemaje?
But the scriptures say the people of God are all those who are created by him.
Maandiko yanasema watu wa Mungu ni wale wote ambao wameumbwa na yeye, lakini watoto wa Mungu ni wale waliompokea,
But the children of God are the ones that received him, the ones that are born again,
wale waliozaliwa mara ya pili, wale ambao waliamua kuishi maisha ya kumpendeza baba yao baada ya kumjua.
the ones that have decided to live a life of pleasing their father after knowing him.
Sema amen.
Say amen.
Unaweza ukawa umezaliwa na mzazi lakini ukamkataa mzazi wako.
You may be born by a parent, but you reject your parent.
Kumkataa mzazi wako haimaanishi kama mzazi wako hayupo.
Rejecting your parent doesn't mean that your parent is not there.
Mzazi wako yupo, ila wewe umemkataa mzazi wako.
Your parent is there, but you have rejected your parent.
Unanisikia sawa sawa?
Do you hear me well?
Na kuna mzazi unaweza ukamkwaza na akasema wewe hutakuwa mwanangu tena, sikutaki.
And there's a parent that you may offend and say, you won't be my child again. I don't want you. It doesn't mean that you're not the child.
Haimaanishi kwamba sio mwanae, wewe ni damu yake.
You are of his blood.
Sema amen.
Say amen.
Amejikataa kwa sababu ya hasira zake, kwa sababu ya tabia zako.
He's rejected you because of the anger, because of your character.
Uwe hai.
Be alive.
Lakini kuna wale watoto ambao wamewakubali wazazi, wanawatii wazazi, wanawaheshimu wazazi, na wazazi wanawapenda watoto wao.
But there are those children that they have accepted the parents, they obey the parents, they honor the parents, and the parents love their children.
Hawa wanajitambulisha kwamba sisi ni watoto wa bwana fulani na bibi fulani, na wale wazazi wanasema sisi ni wazazi wa mtoto fulani.
These ones, they represent themselves that we are the children of a certain person and a certain lady. And those parents say, we are the parents of a certain child.
Kwa hiyo wote tumeumbwa na Mungu.
So all of us are created by God.
Tumeumbwa na nani? Na Mungu. Wote ni baba yetu ni mmoja, ni Mungu.
Our Father is the same, that is God.
Lakini kuna wale ambao wamejisajili rasmi kitabia, kiimani, na wakajulikana hawa ni watoto wa Mungu.
But there are those that they have registered themselves officially by character, by faith, and they are known that these ones are the children of God.
Wamejisajili vipi hawa?
How have they registered themselves?
Ndio yale maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana.
It's where the scriptures say in the book of John,
Nikusaidie kwanza Yohana na kujengea msingi. Yohana sura ile ya kwanza, Yohana Mtakatifu.
I'm laying the foundation. The book of John chapter 1.
Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza. Yohana sura ya kwanza.
John chapter 1.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Yohana sura ya kwanza, tuanzie ule mstari wa 6.
John chapter 1. From verse 6.
Anasema hivi: Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kumwamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako na nuru halisi, kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Angalia 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu sema, bali wote waliompokea,
But as many as he that received him,
kwa sauti yako. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
he gave them the right to become the children of God.
Kina nani hao? Ndio anasema
Who are those?
ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Yaani kwa mapenzi ya Mungu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Sasa hawa waliompokea walijisajili, wakapata uwezo, wakafanyika kuwa watoto wa Mungu.
Now these ones, the ones that received him, they registered themselves and they got ability. They became the children of God.
Ndio maana nimekwambia kuna tofauti kati ya watoto wa Mungu na watu wa Mungu.
There is a difference between the children of God and the people of God.
Watu wa Mungu ni wote dunia nzima, wameumbwa na nani?
The people of God are all in the world.
Na Mungu. Lakini wale waliompokea Yesu, waliompokea mwana wa Mungu, hawa wanapewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
But those who receive Jesus, those who receive the child of God, they are given ability to be made the children of God.
Lakini wale ambao waliomkataa, ambao hawamtaki, wanabaki kuwa ni watu tu wa Mungu kwa sababu wameumbwa na Mungu, lakini si watoto wa nani?
But the ones that rejected him, that they don't want him, they remain to be the people of God,
Si watoto wa Mungu.
but they're not the children of God.
Sasa mimi hapa leo sizungumzia habari ya kuwa watoto wa Mungu.
But I today, I don't speak about
Nazungumzia Mungu hukumbuka watu wake wote, kwa sababu watu wote ni wa kwake.
I'm speaking of God remembering his people, all of them. All of them, because all of them are his.
Sema amen. Watu wote ni wa kwake, na anaweza akamkumbuka yoyote katikati yetu bila kubagua dini yako, dhehebu lako.
All of them are his. And he may remember anyone between us without neglecting your religion and denomination.
Midhali umeumbwa na Mungu, wewe ni wa Mungu.
As long as you're created by God, you are of God.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Kwa hiyo hilo la kuwa mtoto wa Mungu ni somo lingine, lakini leo ujumbe wa wiki hii ni Mungu hukumbuka watu wake.
So the one of being a child of God is another subject. But today, the message of this week is God remembers his people.
Kuna wakati sasa kama uliyeumbwa na Mungu, shetani anaweza kukutesa maisha yako, na Mungu akajisikia vibaya, kwa nini huyu ateswe na ibilisi, ateswe na shetani, wakati shetani hakumuumba?
There is a time now. There was the one that you're created by God. The devil may torture your life. And God may feel bad. Why is this one being tortured by the devil? Tortured by the devil. While the devil didn't create him.
Yaani Mungu atakuja kukuokoa wewe, kuyakumbuka maisha yako kwa sababu ya wivu alionao juu yako kwa kuonewa kwako na ibilisi, ambaye huyu ibilisi haja kuumba wewe hata sikio, haja kuumba wewe hata unywele wako.
God will come to save you, to remember your life because of the jealousy that he has upon you, of you being offended by the devil, that this devil didn't create you that day. Even an ear. He didn't create even your hair.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa kimya, lazima afanye jambo la kumdhalilisha shetani.
But God cannot keep quiet. He must do something of despising the devil.
Na mimi nataka siku ya leo Mungu afanye jambo ambalo shetani atakwenda kudhalilika, atakwenda kujiona amedhalilika.
And I want today that God does something that the devil is going to be despised. Is going to be seen as his despised.
Yale mambo ambayo adui aliyapanga juu yako leo yakamgeukie mwenyewe, na Bwana akayakumbuke maisha yako siku ya leo, akayakumbuke kwa viwango vingine kabisa.
The things that the devil planned upon you, today they go and turn upon him. And the Lord shall remember your life today. He shall remember your life in another level completely.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Yes, sisi ni wanadamu
We are men.
na Mungu wetu aliyetuumba ni mkuu sana, ni mkuu sana.
And God who created us is very great. He's very great.
Anajua tumetoka wapi, anajua tulipo, na anajua tunakoelekea.
He knows where we come from. He knows where we are. And he knows where we're heading to.
Tunaweza kuwa na viburi dhidi ya Mungu wetu, tukajitumainia fedha zetu, tukajitumainia akili zetu, tukajitumainia elimu zetu, tukajitumainia mali tulizo nazo, lakini mwisho wa siku hivyo vyote vinaweza visiwe na msaada kwenye maisha yetu.
We may be arrogant against our God. And we have hope upon our money. We have trust in our mind, upon our education, upon the possessions that we have. But at the end of the day, all that, it may not have help in our lives.
Tunaweza kujitumainia umaarufu wetu, lakini huo umaarufu wetu na vyeo vyetu mwisho wa siku vinaweza visiwe na msaada juu yetu.
We may have hope upon our famousness, but in our popularity and status, it may not have help before us.
Hivyo vitu haviwezi kuzuia magonjwa, hivyo vitu haviwezi kuzuia mauti, hivyo vitu
Those things cannot block diseases. Those things cannot block death. Those things,
vinaweza kuwepo, lakini bado tukaendelea kuteseka.
they may be there, but still we continue to be tortured.
Na Mungu akatuangalia akasema, huyu ni mtu wa aina gani asiyenielewa mimi muumba wake,
And God looks at us and says, what type of person is this that doesn't understand that I'm his creator, that doesn't know me?
asiyenijua mimi? Lakini ashukuriwe Bwana asiyeisahau sura yake ndani yako.
But thanks to the Lord, that doesn't forget his image within you.
Ashukuriwe Bwana asiyeisahau alama yake ndani yako.
Thanks to the Lord that doesn't forget his mark within you.
Kumbuka, kila aliyeumbwa na Mungu ana alama ya Mungu ndani yake.
Remember, everyone who is created by God has the mark of God within them.
Kitabu cha Zaburi ya 8, Zaburi ya 8 mstari wa 4.
The book of Psalms, chapter 8. Psalms chapter 8 and verse 4.
Zaburi sura ya 8 mstari wa 4.
Psalms chapter 8, verse 4.
Biblia inasema, Zaburi sura ya 8 mstari wa 4.
The Bible reads, Psalms chapter 8, verse 4.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na binadamu hata umwangalie? Hebu sema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
What is man that you are mindful of him?
Sema tena, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Binadamu hata umwangalie.
And the son of man that you visit him?
Yaani binadamu ni nani hata umwangalie?
Who is man even that you look at him?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Who is man that you remember him?
Mzaburi huyu anazungumza haya ni kama anayehoji mbele za Mungu kwamba imekuwa ni tabia ya Mungu kuwakumbuka watu wake walio katika mateso, kuwakumbuka watu wake wanaomtafuta, kuwakumbuka watu wake wanaomlilia, kuwakumbuka watu wake wanaotoa machozi kwa habari ya maisha yao yale wanaoyapitia.
This psalmist speaks this. It is like one who is questioning before God that it is the character of God to remember his people that are in affliction, to remember his people that look for him, to remember his people that cry for him, to remember his people that give out tears about their lives that they are going through.
Ndio anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
And he says, what is man that you remember him?
Binadamu ni nani hata umkumbuke?
Who is man that you remember him?
Ni nani binadamu?
Who is man?
Huyu binadamu huyu mwenye damu na nyama huyu ni nani?
This man with blood and flesh, who is he?
Wewe hata unamkumbuka?
That you even remember him.
Huenda ikawa amekusahau, huenda ikawa anakudharau, huenda ikawa hana muda na wewe, huenda ikawa anajitumainia fahamu zake, huenda ikawa amejaa kiburi, lakini ni nani huyu hata umkumbuke?
It may be that he had forgotten you. It may be that he despised you. It may be that he has no time with you. It may be that he has hope upon their mind. It may be that he's full of arrogance. But who is he that you remember him?
Kuna wakati Unaweza kukumbukwa na Mungu hata kama haujaomba.
There is a time that you may be remembered by God, even if you've not prayed.
Kuna wakati unaweza kukumbukwa na Mungu hata kama wakati mwingine haujui kupangilia sentensi ya maombi.
There is a time that you may be remembered by God, even if at times you don't know how to arrange the sentence in prayers.
Achana wewe umekuja hapa unajua kuomba, unajua kujenga hoja mbele za Mungu.
Let go of you that have come here that knows how to pray. You know how to create an opinion before God.
Mungu nimetoa sadaka, Mungu nimekulilia, Mungu nimefunga, Mungu nimekuwa na prophet, Mungu nimemwona prophet, Mungu umenipa unabii, uko wapi unabii wangu?
God, I've given offering, I've cried before you, I've fasted, I've been with the prophet. God, I've seen the prophet. God, you've given me prophecy.
Kuna mwingine anaweza akafika hapa hata kuomba ajui, hata elewi aseme nini, lakini midhari amesogea mbele za Mungu.
And others may arrive here, even praying, they don't know it. They don't understand even what to say. But as long as they are close to God, God that measures the heart or tests the heart can remember him suddenly.
Mungu anayepima moyo anaweza kumkumbuka ghafla. Na nikisema anaweza kukumbuka ghafla, naposema anakukumbuka ghafla huyu Mungu, maana yake anakupa haja ya moyo wako.
And he say that he may remember you suddenly. When I say that he remembers you suddenly, this God, it means that he gives you your heart's desire.
Anakukumbuka, anakuponya.
It means he remembers you and heals you.
Anakukumbuka, anakupa utajiri.
He remembers you and gives you wealth. He remembers you and saves you from death.
Anakukumbuka, anakukomboa na mauti.
He remembers you and gives you offspring.
Anakukumbuka, anakupa uzao.
He remembers you and gives you great businesses, a good work.
Anakukumbuka, anakupa biashara kubwa kubwa, kazi nzuri. Anakukumbuka anakutoa jaani na kuweka mahali pa juu.
He remembers you and removes you from the dust and to set you in the highest places.
Ukisema Bwana amenikumbuka na mimi.
You see, the Lord has remembered me.
Nilikuwa sina nyumba, sasa nina nyumba.
I didn't have a house. Now I have a house.
Bwana amenikumbuka na mimi.
The Lord has remembered me.
Nini? Nilikuwa kwa kweli yani ni wakufa, lakini Bwana amenipa uzima tena.
I was of death, but God has given me life again.
Mimi kila wiki ilikuwa ni hospitali.
Every week I was going to the hospital.
Mimi ilikuwa ni yani mwezi hauishi kabla bila kulazwa.
A month didn't end without being hospitalized.
Bwana amenikumbuka. Huu ni mwezi wa 6, huu ni mwaka sijalazwa.
God has remembered me. This is the 6th month, the year I've not been hospitalized.
Ninaomba leo Mungu wangu akukumbuke.
I pray today that my God remember you.
Ninaomba leo Mungu wangu akukumbuke.
I pray today that my God remember you. He should remember you in your health.
Akukumbuke katika afya yako.
He should remember you in your family.
Akukumbuke katika familia yako.
He should remember you in your offspring.
Akukumbuke katika uzao wako.
He should remember you in your marriage.
Akukumbuke katika ndoa yako.
He shall remember you in your businesses.
Akukumbuke katika biashara zako.
He shall remember you in what you're going through in the name of Jesus Christ.
Akukumbuke katika mapito unayopitia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema mtu ni kitu gani?
It says, what is man?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
What is man that you remember him?
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Uwe hai.
Be alive.
Tukiangalia mifano ya watu ambao Mungu aliwakumbuka,
When we look at examples of people that God remembered,
muda hauwezi kututosha, lakini tutaangalia mifano kadhaa ya watu ambao Mungu aliwakumbuka.
time wouldn't be enough. But we'll look at certain examples that God remembered them.
Mfano wa kwanza, mfano wa Nuhu.
The first example, the example of Noah.
Mfano wa kwanza, mfano wa Nuhu.
The example of Noah.
Tunafahamu wengi wetu namna ambavyo Nuhu
We understand, a lot of us, how Noah,
aliishi katika ardhi ya Sodoma.
he lived in the land of Sodom
Ardhi ya Sodoma ambayo ilikuwa imejaa uovu mwingi uliopitiliza, ulionuka kufika hata mbinguni.
that was filled with a lot of evil, that was filled a lot of evil that stinked, even to reach to heaven.
Na Mungu akasema nitaiangamiza Sodoma kwa gharika.
And God said, I shall destroy Sodom by the flood.
Nitaiangamiza Sodoma kwa moto.
I shall destroy Sodom by the fire.
Nitaipiga moto na kiberiti.
I'll put fire upon it by the matches.
Lakini wakati anaangalia Sodoma akakuta kuna mtu mmoja yuko pale.
While he was speaking about Sodom, he found out that there was a person that was there.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kuna majira Mungu anaweza kumkumbuka mtu, alafu mtu akashangaa, nimefanya kitu gani hata Mungu anikumbuke?
There are seasons that God may remember someone, and someone is amazed. What have I done that God remembers me?
Amen. Amen.
Amen.
Kwa mfano nikikujengea picha halisi ya kwanza wakati wa Nuhu.
For example, when I built a real picture, during the time of Noah,
Nuhu, dunia ya kwanza ilikuwa imejaa uasi mwingi.
the first world was filled with rebellion.
Katika uasi ule mwingi, Mungu akadhamiria kama nilivyosema mwanzoni kuangamiza kwa gharika.
In that rebellion, God thought, as said in the beginning, to destroy it by the flood.
Na wakati gharika haijaja, Mungu akasema, anamwambia Nuhu atengeneze safina.
While the flood didn't come, God said, he tells Noah, he should make an ark.
Akatengeneza safina, watu wakamdharau.
He made an ark and people despised him.
Lakini waliokoka alikuwa yeye, mke wake na wanawe watatu na wake zao.
But those who were saved was him, his wife, and his three children with their wives.
Wanawe watatu wale alikuwa mmoja anaitwa Ham, mwingine Shem, mwingine Yafet, na wake zao watatu.
His three children was Ham, Shem, and Japheth, and with their three wives.
Kwa hiyo dunia nzima inaokoka watu 6.
So the whole world was saved with 6 people.
Nuhu na mkewe, wanawe wale watatu wa kiume na wake zao wale watatu.
Noah and his wife, his children, 3 of them, the male ones, with their wives, the 3 of them.
Kwa hiyo watu wanane ndio wanaokoka.
So 8 people were saved.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Tuko pamoja katika mahesabu eh?
Are we together in calculation?
Watu wangapi? Wanane.
8 people.
Nuhu, Ham, Shem, Ham, Yafet.
Noah, Ham, Shem, Ham and Japheth.
Watatu.
3 of them, with their 3 wives, 6, and Noah and his wife, 8 of them.
Na wake zao watatu, 6. Alafu Nuhu na mke wake wanane. Wanaingia kwenye safina na Mungu anamwambia atafute kila mnyama kwa jinsia yake, kama ng'ombe dume jike, mbuzi dume jike, na ndege hivyo hivyo, kama ni tausi jike dume, kama ni kunguru jike dume, kama na hivyo hivyo.
They got into the ark, and God told him to look for each livestock by its sex, like a cow and a cows and a sheep, and the birds the same. If it's a peacock, the same. It's the same.
Akawatia kwenye safina, alafu akamwambia funga safina na mlango una kifuniko chake.
And he put them in the ark. And he told him, shut the ark. And the ark had its lid.
Alipofunga, Mungu akanyesha mvua katika nchi.
When he shut it, the Lord made it rain upon the earth.
Mungu alizibua vile vizibo vyote vya mabomba ya mbinguni.
God removed all the corks of the heavenly taps, and the rain poured in great speed, plenty.
Mvua ikamiminika kwa kasi ya ajabu, kwa wingi, na ghafla mafuriko yakatokea katika dunia ya kwanza, watu wakafa.
And there was flood suddenly in the first world, and people died.
Lakini ikaonekana kama Mungu amemsahau mtu wake, ni kama amemsahau nabii wake, kama amemsahau Nuhu ndani ya safina.
But it was seen as if God had forgotten his person. It was like he had forgotten his prophet. It's like he had forgotten Noah within the ark.
Na kila wakisikiliza nje
Every time they listen out there,
hawasikii sauti ya kuitwa na Mungu, wala hawasikii sauti kama kuna watu wanaishi, maana wako ndani wanasubiri Mungu aseme.
they didn't hear a voice being called by God, and they didn't hear a voice if there are people living there, because they were within. They were waiting for God to speak.
Mazingira kama hayo, Nuhu angeweza kuwaza, Bwana ameshaniacha,
The surrounding like that, Noah would think that God has already left me.
Bwana ameshanisahau.
God has already forgotten me.
Maana zilipita siku nyingi.
Because a lot of days passed.
Amen. Zilipita siku nyingi, ilipita miezi mingi,
A lot of days passed. A lot of months passed.
lakini maandiko yanasema ikaja kutokea Bwana akamkumbuka Nuhu.
But the scriptures say, it happened that the Lord remembered Noah.
Akafanya nini? Akamkumbuka, akasema yuko mtu wangu ambaye yuko ndani ya safina.
He remembered him. And he said, there is my person that is within the ark.
Kuna wakati uko ndani ya safina kama ya WRM, unamwamini Mungu, Mungu anaweza kukukumbuka.
There is a time within the ark as WRM, you believe in God, and God can remember you.
Uko hapa umefungiwa humu ndani, Mungu anakuona, yuko ndani ya safina mtu wangu.
You are here and you're shut within. God sees you. He's within the ark.
Na Nuhu wangu wa leo ni Suguye, anamuelekeza, anamfundisha, anamuombea.
And my Noah today is Suguye, and he instructs him, he teaches him, he prays for him.
Kwa nini simkumbuke? Wacha nikwambie, hii wiki lazima utakumbukwa na Bwana.
Why shouldn't I remember him? Let me tell you that this week you will be remembered by the Lord.
Hii wiki lazima utakumbukwa na Bwana.
This week you'll be remembered by the Lord.
Uko humu ndani kama uko ndani ya safina.
You are in here, is you're in an ark.
Uko ndani ya safina, kuna mambo watamani Mungu akutendee, lazima atakutendea.
As you are in ark, there are things that you desire God to do for you. He will do them for you.
Wakati wengine wanaangamia huko nje, wewe hautaangamia.
While others are being destroyed out there, you won't be destroyed.
Mapito ya watu wa nje sio kama ya kwako.
While those who are going through it out there is not like yours.
Vita ya watu wa nje sio kama ya kwako.
The war of the people out there is not like yours.
Mapambano ya watu wa nje sio kama ya kwako.
The battle of the people out there is not like yours.
Wakati wao yanawapata wanaangamia, wewe hautaangamia.
While it is getting them, they're being destroyed, you won't be destroyed.
Wewe hautakufa.
You won't die.
Wewe hautateketea.
You won't be destroyed.
Wewe hautaangamizwa.
You won't be destroyed.
Uko ndani ya safina, Yesu yuko ndani yako.
You are within the ark. Jesus is within you.
Damu ya Yesu iko ndani yako.
The blood of Jesus is within you.
Lazima akukumbuke kwa viwango vya juu.
He must remember you in high levels.
Kwa nini? Kwa sababu kuna alama amekuweka.
Why? Because there is a mark that he set on you.
Kuna alama ya damu iko ndani yako.
There is a mark of the blood within you.
Kuna alama ya mwili wa Yesu iko ndani yako.
There is a mark of the body of Jesus within you.
Wakati anapita atasema, mwanangu ndiyo huyu, na wiki hii ni wiki ya kumkumbuka.
While he is passing, he will say, my child, this is my child. And this week is the week to remember him.
Lazima akiona damu, akiona mwili, atakukumbuka.
When he sees the blood, when he sees the body, he will remember you. He will remember you.
Atakukumbuka.
He will remember you.
Atakukumbuka. Kama atakumbuka damu yake, atakumbuka mwili wake.
If he doesn't remember his blood, he will remember his body.
Kama atakumbuka mwili na damu, atakumbuka neno lake.
If he doesn't remember the body and blood, he'll remember his words.
Ameweka agano na wewe kwa njia ya neno, lazima akukumbuke.
He's laid a covenant with you through the word. He must remember you.
Mshike mkono mwenzako, mwambie Bwana atakukumbuka.
Hold your fellow's hand and tell them, the Lord will remember you.
Mwambie tena, Bwana atakukumbuka.
Tell them, the Lord will remember you.
Mwambie kwa ujasiri basi, Bwana atakukumbuka.
Tell them courageously, the Lord will remember you.
Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 8.
Look at the book of Genesis chapter 8.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 22.
Genesis chapter 8, from verse 1 to 22.
Mwanzo 8 1 hadi 22.
Genesis chapter 8.
Tunamwangalia Nuhu alivyokumbukwa na Bwana kutoka ndani ya safina.
We're looking at Noah, how he is remembered by the Lord within the ark.
Bwana alimkumbuka, alimuhifadhi.
The Lord remembered him. He kept him.
Wengine wanaangamia, yeye yuko ndani, yuko salama.
Others were being destroyed, but he was within the safe.
Na baada ya gharika bado alimfanya kuwa salama.
And after the flood, he still made him to be safe.
Mwanzo 1, Mwanzo 8 mstari wa kwanza.
Genesis chapter 1, verse 1.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu. Hebu sema, na Mungu akamkumbuka Nuhu.
And God remembered Noah.
Sijaelewa sauti yako. Rudia kwa nguvu tena. Sema akamkumbuka Nuhu. Sema tena, akamkumbuka Nuhu. Zaburi 8 tumesema Tumesoma kwenye Zaburi 8, anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
In Psalms, we've read in Psalms chapter 8, it says, what is man that you remember him?
Mwanadamu ni nani hata umkumbuke?
Who is man that you remember him?
Hapa maandiko yanasema na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina.
The word says here, then God remembered Noah.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchem za vilindi zikafungwa. Wow, Mungu amekumbuka huyo.
God has remembered him.
Anafunga chemchem za maji ili watu wasiendelee kufa.
He shuts the springs of the water that people don't continue to die.
Chemchemi, nasema Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Siku 150. Nilikwambia siku zilipita, wiki zilipita, miezi ilipita.
150 days. I told you days passed, weeks passed, months passed.
Siku 150, miezi mingapi?
150 days. How many months is that?
Ha? Miezi mingapi? Mingapi? Miezi 5.
It's 5 months.
Wewe mvua ikifika Dar es Salaam ikinyesha hapa siku 4 mfululizo hamtoki ndani.
When it rains here for 4 days continuous, you don't come out.
Yaani vyombo vya habari vyote vitatangaza.
All the medias will announce it.
Helikopta zitapita juu.
Helicopters will fly above.
Wenye kupiga picha, wenye kutoa matangazo.
Those with pictures, those who give announcements.
Siku 4 tu mfululizo mvua kali inanyesha.
Just 4 days continuous.
Hapa tumeanza kupokea taarifa hapa, El Nino.
With strong rain, we start receiving the information that there's El Nino.
El Nino, mvua za mwaka huu El Nino. Tayari tishio. Sasa siku 150.
Now 150 days.
Siku 150 mvua kutoka mbinguni zinanyesha, chemchem, maji ya chini yanatoa maji.
150 days. Rain from heaven rained, and there was fountains from down.
Lakini baada ya hapo Mungu akazuia.
But after that, God restrained it.
Lakini anazuia vipi? Alianza kumkumbuka mtu wake.
How does he restrain it? He started remembering his person.
Mungu anapokukumbuka lazima azuie mabaya juu yako.
When God remembers you, he must restrain evil upon you.
Mungu anapokukumbuka lazima azuie mabaya juu yako.
When God remembers you, he must restrain evil from you.
Wiki hii mabaya yanaenda kuzuiliwa juu ya maisha yako.
This week, the evil is going to be restrained upon your life.
Nasema wiki hii mabaya yanaenda kuzuiliwa juu ya maisha yako.
I'm saying this week, evil is going to be restrained upon your life.
Sema amen.
Amen.
Yale mabaya yanayozuia usijenge nyumba leo yanaenda kuzuiliwa.
The evil that blocks you not to build a house, today they're going to be blown.
Yale mabaya yanayozuia usiwe na afya njema leo yanaenda kuzuiliwa.
The evil that stops you not to have good health, today it's going to be restrained.
Yale mabaya yanayozuia amani kwenye familia yako leo yanaenda kuzuiliwa.
The evil that blocks the peace in your family, today it's going to be restrained.
Yanaenda kuzuiliwa.
It is going to be restrained.
Kwa nini yanaenda kuzuiliwa? Kwa sababu hii ni wiki ya kukumbukwa na Bwana, na Mungu anakwenda kukumbuka watu wake.
Why is it going to be restrained? Because this is the week of being remembered by the Lord. And God is going to remember his people.
Tuendelee mstari wa 3. Mstari wa 3, Mwanzo 8 mstari wa 3. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Mstari wa 6, ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Mstari wa 10, akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza. Angalia hapo, ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka.
Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Angalia hapo, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi. Hebu sema wawe na uzazi.
They should be fruitful.
Unajua kila kiumbe kinahitaji sauti ya Mungu.
You know, every creature needs the voice of God.
Sema amen.
Say amen.
Kila kiumbe kinahitaji sauti ya baraka ya Mungu.
Every creature, it needs the blessed voice of God.
Hata wewe kwenye maisha yako unahitaji sauti ya baraka ya Mungu.
Even you in your life, you need the blessed voice of God.
Anasema wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Angalia namna ambavyo Mungu anamkumbuka mtu wake, na angalia baada ya kumkumbuka anavyomtamkia baraka.
Look at how God, He remembers His people. And look at after remembering him, how he speaks blessing upon him within the ark.
Ndani ya safina hakukuwa pazuri, lakini kwa sababu palikuwa ni mahali pa kujihifadhi, mahali pa kuhifadhi uhai wao, basi ilibidi watulie hivyo hivyo.
It wasn't good, but because it was a place to keep themselves, a place to keep the lives, it needed them to settle like that.
Lakini fikiria harufu ya mbuzi ndani ya safina,
But just think of the smell of the sheep within the ark.
fikiria harufu ya kondoo kwenye safina,
Just think of the smell of the lamb within the ark.
fikiria harufu ya kila mnyama ndani ya safina, na walikuwa wanajisaidia umo umo.
Just think the smell of each and every animal within the ark. And they assisted themselves in there.
Siku 150, na ziko siku zingine ziliongezeka kama 7 za kusubiria.
150 days. And the other days that increased, the 7 by 7 of them for waiting.
Kulikuwa na harufu ya aina gani mle ndani?
What type of smell was in there?
Na mnakaa mnakula, wote umo umo, mnajisaidia umo umo.
And you settle there, you eat. All of you in there, you assist yourself in there.
Hello.
Hello?
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Lakini kuna wakati ambapo unapopita katika magumu, katika mazito, unaweza usione wakati mwingine yale mabaya ambayo yamekuzingira, ukawa unamtamani Mungu tu aonekanie.
There is a time that when you pass in hardness, in heaviness, you may not see at times the evil that is surrounding you, and you desire that God is seen. And it may be that you sleep in hunger in a certain day and you say it's better it's in the morning.
Inawezekana kabisa ukala njaa siku moja ukasema bora kupambazuke. Ukila mara moja unasema asante Mungu na leo nimekula.
When you eat once and you say, thank you God, today I've eaten.
Lakini kuna wengine wanakula mara 4 mara 5 mpaka wanaacha chakula.
But there are others that they eat 4, 5 times until they leave it over.
Lakini wewe wakati mwingine kwa shida,
But you at times in trouble.
inawezekana wenzako kutembea kwa miguu hawawezi.
It may be that your fellows, they can't walk by the feet.
Hawawezi. Wewe unaswaa kwa miguu, wenzako wanabadilisha gari hii, wanabadilisha gari hii, wanaendesha hii, wanaacha hii.
You're walking by the feet, but others are changing this car and this one. They drive this one and they leave this one.
Lakini wewe kwa miguu, ukipakiwa siku moja lift kwenye bajaji unashukuru mara mia mia.
But you on foot. On a certain day when you get a lift and you say, thank you 100 times.
Kwenye bajaji. Akisema mmoja akwambia njoo upakie kwenye lift ya gari nikupeleke, unasema Mungu, hivi na wewe umeniona leo mimi nimepakia gari.
When he says, come and climb in the car lift, and you say, God, you have seen me.
Unabaki kwenye gari ya mtu unaangalia viyoyozi kwenye gari, unaangalia redio inavyopiga pale mbele, redio watu wanavyocheza cheza kale ka screen.
I've got a lift in the car, and you remain there watching the AC. And you remain there looking at the radio in front. How people are dancing around the screen.
Ni kwa sababu haujavizoea hivyo vitu, ushazoea maisha ya tabu.
Because you're not used to those things. You are used to a troublesome life.
Na kuna mwingine ana kila kitu lakini hali yake ni ya afya ni mbaya.
And there are others that have everything, but their condition of health is bad.
Akimwona mtu anazungumza habari Habari, huu ni mwaka wa pili sijui kidonge.
When they see Speaking that this is the second year, I don't know a pill.
Anashangaa, haujui kidonge kweli?
They are amazed. And they are amazed. You don't really know a pill.
Wewe ni mwanadamu gani?
What type of man are you?
Yani kama mimi sijui kidonge, huu ni mwaka wa pili.
You say, I don't know a pill. This is the second year.
Sifahamu hospitali.
I don't know the hospital.
Na dunda kama unavyoniona hivi.
I'm just moving about as you see me.
Yani kila mtu ana mapito yake ambayo wakati mwingine anaweza akayazoea, lakini ingawa hayazoeleki.
Everybody has what is going through. At times that he may be used to them, but they're not being used to.
Katika mapito hayo kuna majira Mungu anaweza akakukumbuka akasema, mwanangu, hayo mapito hayazoeleki, sasa toka hapo ulipo, nimekukumbuka, ondoka hapo ulipo.
In through going through that, there's a season that God may remember you and say, my child, that is not to be used to. Now come out where you are. I have remembered you. Go out where you are.
Bwana alimkumbuka Nuhu kwenye mapito yake, akamwambia sasa nimezuia maji yasiwaangamize, nimezuia chemchem zisiwaangamize, nimezuia mvua za mbinguni zisinyeshe tena.
The Lord remembered Noah in what was going through. And he said, now I have restrained the water not to destroy you. I have restrained the fountains not to destroy you. I have restrained the rain from heaven not to rain again.
Sasa nendeni mkakae katika nchi kavu, mkazae na kuongezeka, mkaijaze dunia.
Now go and settle in dry land and be fruitful and multiply. Go and fill the earth.
Ondoa wanyama wote ndani ya safina, waache waende kwenye maeneo yao, waache wakazaliane.
Remove all the animals within the ark. Let them go into their places. Let them go and be fruitful.
Mimi nakwambia jioni ya leo, sauti ya Bwana ndio hii ya kwamba Bwana amekukumbuka.
I am telling you this evening, the voice of the Lord, this is it, that the Lord has remembered you.
Wewe usiyekuwa na watoto, nenda kapate watoto.
You that has no children, go and get children.
Bwana amekukumbuka.
The Lord has remembered you.
Wewe usiyezaa, nenda kazae.
You that doesn't bear, go and bear.
Bwana amekukumbuka.
If the Lord has remembered you, you with bad health, go and have good health.
Wewe mwenye afya mbaya, nenda kawe na afya nzuri, nenda kawe na afya nzuri, nenda kapone.
Go and have good health. Go and be healed.
Bwana amekukumbuka.
The Lord has remembered you.
Wewe usiye na fedha, nenda kapate fedha, nenda kapate kazi nzuri, ukawe na nyumba zako.
You that doesn't have money, go and get money. Go and get a good work. Go and have your houses.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Pokea wiki ya kukumbukwa na Bwana.
Receive the week of being remembered by the Lord.
Nasema pokea wiki ya kukumbukwa na Bwana.
I'm saying receive the week of being remembered by the Lord.
Mungu wangu akukumbuke siku ya leo.
My God remember you today.
Anapokukumbuka akakushangaze kwa baraka za kushangaza, akushangaze kwa uponyaji wa kushangaza, akushangaze kwa miujiza ya kushangaza, akushangaze hata kwa nabii za kushangaza.
As he remembers you, he shall amaze you by blessings that are amazing. He shall amaze you with healing that is amazing. He shall amaze you with miracles that are amazing. He shall amaze you with prophecies that are amazing.
Mtu ni kitu gani Bwana amkumbuke?
What is man that the Lord remembers him?
Binadamu ni nani Bwana amkumbuke?
Who is man that the Lord remembers him?
Ni mpango wa Mungu katika maisha yake kuyakumbuka maisha yetu.
It is the plan of God in his life to remember our lives.
Kama alimkumbuka Nuhu, atamkumbuka Suguye.
As he remembered Noah, he will remember Suguye.
Kama anamkumbuka Suguye, atakukumbuka na wewe.
If he remembers Suguye, he will remember you.
Ataikumbuka nyumba yako, ataikumbuka familia yako, atayakumbuka maisha yako, atawakumbuka ndugu zako.
He will remember your household. He will remember your family. He will remember your life. He will remember your relatives.
Sema, Yesu nikumbuke.
Say, oh Jesus, remember me.
Mimi siamini kabisa kwamba wewe maisha yako yatakuwa ni ya kupanga.
I don't believe completely that your life will be of renting.
Unaenda kujenga nyumba zako,
You're going to build your houses.
utaenda kuishi kwenye nyumba zako.
You're going to live in your houses.
Siamini kabisa kwamba wewe utakuwa mtu wa kuomba lift.
I don't believe completely that you will be a person of begging for lift.
Utakwenda kuwa na magari yako,
You're going to have your cars.
utakwenda kuwa na magari yako.
You're going to have your cars.
Mimi siamini kwamba wewe utakufa mapema.
I don't believe that you will die earlier.
Hapana.
No.
Utaenda mbinguni ukiwa umejawa na siku nyingi.
You will go to heaven filled with plenty of days.
Yaani utakula nchi mpaka utasema nchi nimechoka.
You will eat of the land till you say, I am tired.
Sema amen.
Say amen.
Nabii anapokutamkia manake Mungu amekutamkia.
When the prophet declares upon you, it means God has declared it upon you.
Ninakuombea ukaone kizazi chako cha tano mpaka cha sita.
I pray for you that you see your fifth generation to sixth generation.
Cha tano mpaka cha sita.
Your fifth to sixth generation.
Na nena nikiwa katika madhabahu ya Bwana mahali hapa saa hii jioni ya leo.
And I declare on the altar of the Lord here right now in this evening.
Majira haya ni saa 12 na Bwana amenituma Jumatano ya leo.
In this season, it is 6 o'clock. And the Lord has sent me in this Wednesday.
Ninakuombea ukaone kizazi chako cha tano mpaka cha sita.
I pray for you that you see your fifth to sixth generation.
Cha tano mpaka cha sita.
Your fifth to sixth generation.
Macho yako yasipofuke, mwili wako usiishiwe nguvu, afya yako iimarike.
Your eyes should not go blind. Your body should not lack strength. Your health should be strengthened.
Namaanisha nini hapa kama prophet?
What do I mean here as a prophet?
Nikutafunie. Watoto wako uwaone, uzao wako wa kwanza, sema amen.
You should see your children. The first generation.
Wajukuu zako waone,
You shall see your grandchildren.
wa pili, watoto wa wajukuu zako waone.
The second one. Your great-grandchildren, you should see them.
Vitukuu vyako ukavione, vilembwe ukavione, mpaka vinavyoitwa sijui vinyanya sijui vinyanya ukavione,
Your great-great-grandchildren, your greatest grandchildren, you should see them. To the latest generation, you should see it.
ukawaone hawa na akili yako ikiwa inafanya kazi.
You should see these ones with your mind working well.
Huyo asiyepiga makofi ana saini mwenyewe kufa mapema. Mimi sio kazi yangu.
It is not my work.
Kama una imani sikulazimishi,
If you don't have faith, I don't force you.
lakini kazi kwako kuelewa kwamba Mungu anaongea nini saa hii.
But the work is upon you to understand what God speaks right now.
Sema amen.
Say amen.
Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa.
The scriptures say the way one sees in his soul, that is how he will be.
Kama unaona anachokizungumza prophet kitakwenda kutokea kwako, kikawe kwako hivyo hivyo.
If you see what the prophet speaks is going to happen to you, let it be to you like that.
Inawezekana. Sema amen.
It is possible. Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Wako wazee sasa hivi wana miaka 96, wengine wana miaka 100, wengine 105, lakini bado wanaona hivi na wana nguvu.
There are old men right now, they're 96 years old. Others are 100 years. Others are 105. But they still see well. And they are powerful.
Sema amena.
Say amen.
Kwa nini wewe kama unakaa na Mungu usiwe na nguvu?
Why is it that you're staying with God and you don't have power?
Mimi nikimwangalia Mzee Mwinyi, rais wetu wa awamu ya pili, najivuniaga sana nikimtazama.
When I look at our second president, Mr. Mwinyi, I am very pleased with him.
Ana nguvu. Mungu azidi kumpa miaka mingi.
God continued to give him a lot of years.
Uwe hai.
Be alive.
Kumbe inawezekana.
It is possible.
Inawezekana.
It is possible.
Kaa na Mungu vizuri.
Settle with God well.
Kaa na Bwana vizuri.
Settle with the Lord well.
Kaa na Yesu vizuri.
Settle with Jesus well.
Kaa na Mungu vizuri. Kaa na watu vizuri.
Settle with God well. Settle with people well.
Sikia maneno ya kinabii ya Bwana na maisha yako yatakuwa na heri.
Hear the prophetic words of the Lord, and your life will be blessed.
Yataongezeka siku.
It will multiply in days.
Moyoni mwako mwanangu, ukitaka kukumbukwa na Bwana, usikubali kuwabeba watu.
In your heart, my child, if you want to be remembered by the Lord, don't accept to carry people.
Usiwabebe watu ndani yako.
Do not carry people within you.
Mtu akikuumiza, usikubali maumivu yakae mpaka jioni.
When somebody hurts you, do not accept the pain to stay till evening.
Yaachilie yaondoke.
Release it to go.
Wewe ni mwanadamu, utakasirika, utakwazwa, sawa, lakini baada ya kukwaza au kukwazwa, achilia uchungu uondoke, sahau, endelea kukaanga chipsi na rosti, kula, maisha yaendelee.
You are a man, you'll be angry, you'll be offended, yes. But after being offended, release all the pain to go away. Forget and continue to eat chips and roast and eat. And life goes on.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Usibebe mtu ndani yako.
Do not carry anyone within you.
Moyo wako acha Yesu atawale.
Your heart, let Jesus reign over it.
Moyo wako acha Mungu atawale.
Your heart, let God reign over it.
Sio maneno ya watu yatawale.
It's not the words of people to reign.
Sio fikra za watu vitawale.
Not the thoughts of people to reign.
Hapana.
No.
Usiruhusu mawazo ya mtu, fikra za watu zitawale moyo wako.
Do not accept one's thoughts and people's thoughts to reign over your heart.
Kataa hivyo vitu.
Refuse those things.
Unajua amenisema, amenisingizia, amenikwaza.
You know, he's spoken of this of me. He has offended me.
Wache wasingizie.
Let them speak it out. Let them give them hearing.
Wache waseme.
Let them speak.
Watasema usiku watalala.
They will speak and at night they will sleep.
Kanga chipsi zako, kula, tia zako, ishia zako.
Fry your chips and eat and you move on. You move on.
Kaolewa mme watatu, hata kama ni wa 10 anakuhusu.
He's married with the third husband. Even if it's the 10th one, does it concern you?
Mnamjua yule binti, mnamjua yule mwanamke, mnamjua Huyo unayemwona huyo mume wake kama watano hivi, so what?
Do you know that lady? Do you know her? That is like the fifth husband, so what?
Kama watano.
If it's the fifth one.
Unajua, kwani hujui mume wake wa kwanza alifariki, wa pili alifariki, afu afya yake kama ina mgogoro, inakuhusu nini?
You say, you don't know. The first one died, the second died, and the health is like it's not good. What does it concern them?
Wewe afya yake inakuhusu nini?
What does the health concern?
Unamnunulia chakula, unamvesha, unamlipia kodi.
Do you buy food for them? Do you dress them up? Do you pay their rent?
Mtu mzima ovyo.
A foolish man.
Unakaaje unajadili mambo ya watu?
How do you settle and speak of people's matters?
Hey, anazazaa kama panya.
Just bears as a rat.
Yanakuhusu nini?
What does it concern you?
Unamsomeshea watoto, unamlipia ada, unamnunulia nguo watoto, unampelekea chakula.
Do you take their children to school? Do you pay their school fees? Do you buy clothes for their children? Do you take food for them?
Funga mdomo, angalia maisha yako, acha maisha ya wenzio.
Shut your mouth. Look at your life and leave others' lives.
Usiruhusu mtu akamate moyo wako kwa maumivu yake, utamfanya Mungu asikukumbuke.
Do not allow one to hold on to your heart by their pain. You make God not to remember you.
Mungu akitaka kuingia kwako, anataka aone moyo wako umechangamka tu.
When God wants to get into you, he wants to see your heart cheerful.
Hakuna jambo la kukwaza.
There is nothing to offend you.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165, anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana jambo la kuwakwaza mioyoni mwao.
The word says in the book of Psalms 119 and verse 65, he says they have a lot of peace, those who love the Lord, and they don't have anything to offend them in their heart.
Kariapasakabayakata. Akikukwaza mwambie mimi ni jiwe.
When they offend you, tell them, I am a rock.
Kwaza mpaka ufurahi.
You offend me till you're joyful.
Naenda kula chakula, naenda kula chipsi, naenda kula kuku, naenda kunywa soda.
I'm going to eat food. I'm going to eat chips. I'm going to eat chicken. I'm going to drink the drink.
Sema amen.
Amen.
Jipige kifua, sema mimi ni jiwe, mimi ni chuma, sibabaishwi na makwazo.
Say, I am a stone. I am a metal. I am not oppressed by offense.
Uwe hai.
Be alive.
Acha kufuatilia maisha ya watu, unapoteza muda wako.
Stop following up on people's lives. You're losing, wasting your time.
Katembea naye na wewe katembee basi.
He's moved with you, and then you go and move with them.
I'm tired now.
Nimechoka of hearing that.
Na kusikia sikia tukatembea naye, kaza naye, kazunguka naye, anakula rushwa, anaiba, msimuone vile.
He's moved with them and bad with them. He's just in fraud. He steals.
Ya nini?
Why is it for you are becoming late?
Unachelewa. Waza ya kwako.
Think of yours.
Mbona ya kwako yako mengi au haushughulikii?
How come yours are plenty and you don't deal with them?
Hebu siku moja tulijitathmini, mangapi ya kwako yamekuzunguka yanahitaji msaada wa kimungu.
Just evaluate yourself. How many of yours are surrounding you and they need godly help?
Huo muda ambao unafikiria wengine na kuwawazia na kuwatamkia mabaya na kuwatumia tumia vijembe kwenye message, kwenye status za WhatsApp, kwenye Facebook, ungeangalia ya kwako ungekuwa huko hivi ulivyo.
The time that you're thinking about others and speaking evil upon them and sending words and messages and statuses of status and Facebook, you should look at yours. You wouldn't be like that you are, the way you are.
Ukiwa na Mungu ndani yako alafu moyo wako umeuachilia, nakwambia ninayozungumza ya kuishi miaka mingi utayaona tu.
When you have God within you and your heart is released, I'm telling you what I speak of living a lot of years, you shall see them.
Kwa sababu moyo wako ukikunjamana hivi, yani moyo ule umekunjamana, una uchungu, umekunjamana, na ghafla na sura inafanya hivi,
When your heart is frowned like this, the heart is frowned with pain, it has pain, and the face also frowns.
na sura inafanya hivi, na yeye inaanza hivi. Ghafla unaona unapishana watu njiani, unasema bibi shikamoo,
And suddenly, you say, grandmother, how are you?
babu shikamoo, afu unasema shika adabu yako, babu yako nani wewe?
And grandfather, how are you? And you say, who is your grandfather?
So babu yako, hata ukisema shika babu yako bado mdomo uko hivi.
You're still the same even if you say it.
Kwa sababu swala halijaanzia usoni, limeanzia wapi?
Because the matter is not started in the face.
Kwenye moyo.
It started in the heart.
Achilia vitu vya moyoni hivi ambavyo tunakuumiza navyo, viondoke.
Release things from the heart that hurts you. Let them go.
Viondoke.
Let them go.
Hey, mimi siwezi kula leo kwa sababu nimeumizwa sana, haina hamu ya kula sina.
I cannot eat today because you've hurt me so much. I don't have even just to eat.
Mimi hata sijielewi elewi, naanza kuishiwa nguvu.
I feel like I'm losing strength.
Wewe unaishiwa nguvu na nini? Unashindwa kula nini? Ingia bafuni.
What are you failing to eat? Get into the bathroom.
Amen. Washa maji yako kama unahita kwenye maji, kwenye ile shower ile au bomba la mvua, kama unajaza kwenye ndoo zako tatu, unazipanga zote pale na sabuni yako iko pale.
Put on the heater. If you have a shower. If you don't have, fill your buckets and you put them there, and your soap is there.
Paka povu la kwanza, paka la pili, paka, afu unafungulia macho yaingie, yani ili akili ihame tu.
Put the first form, the second form, and then you open up that it gets into the eyes.
Yaingie machoni mapovu, unafikicha fikicha hivi, akili inahama, unajimwagia, unapaka lingine, unapaka lingine.
Then you wipe them, and the mind shifts, and you pour yourself, and you open another one.
Kama una jiwe la kusugulia, unaenda kuchukua kokoto kubwa nje kule, unaliweka pale, unasugua tu, uko busy tu.
If you don't have a stone to scratch,
Uko busy, unasema Bwana asante, Bwana asante.
and you're saying, thank you, Lord, thank you, Lord.
Ukitoka hapo haraka unaingia jikoni, unawasha jiko, unachukua soda iko pembeni huku unakunywa, huku unakaanga.
When you come out of there, you get in the kitchen, you put on your kitchen, you take a piece drink while you're drinking, while you're cooking.
Maisha yanaenda.
And life moves on.
Maisha yanaenda.
Life moves on.
Maisha yanaenda.
Life moves on.
Mshike mkono mwenzako mwambie achilia ndani yako yaache yaondoke makwazo.
Hold your fellows hand and tell them, release within you, let the offense go.
Mwambie achilia ndani yako yaache yaondoke makwazo.
Release within you, let the offense go.